Weza kutokea majangili ama wakora, wakavunja fence yangu pande ya nyuma pale, na wakavunja nyumba pande ya nyuma ambayo ilikuwa ya mbao. Kuvunja, nikasikia mara mwisho kama ni kama wameingia ndani, nikichomoka tukakutana naye kwa nyumba, nikajaribu kung'ang'ana nao, wakanishinda nguvu, ambaye walikuwa watatu, walikuwa wamejihami na silaha. Mmoja alikuwa na bunduki, wawili walikuwa na marungu. Walituteka nyara pamoja na familia yangu ambayo ilikuwa familia, tulikuwa na watoto watatu ndani ya nyumba na mama. Wakatuteka nyara, wakatutoa nje, tukakalishwa chini hapa nje na tukaambiwa tunyamaze. Tukanyamaza sababu hatukuwa tunajua ni nini hasa wanataka. Kidogo tu tukiwa tumeketi, mmoja alienda pale kwa kona akapiga kiberiti, akarushia nyumba mafuta na ikaanza kuwaka moto ambaye tulikuwa tunaona. Ikaanza kuwaka moto na wakatuambia tunyamaze, tukipiga nduru tutakula risasi.
Kama upande wa serikali nimesimama nikikashifu hii maneno ya kuchomea watu wengine nyumba ama kuchukua sheria mkononi. Kama uko na issue na mtu na serikali iko, unastahili kuingia kwa serikali ama kuenda pale kotini.
Sisi tunahangaishwa ya kutosha makesi. Mtu anakuja anasema shamba ni yake na yeye si mkai wa Mwangaza. Kama hapa kwa hii kijiji hii, mwenye hii mboma inachomeka, anakaa hapa, najalia watoto hapa, na iko mtu anakuja anasema hapa ni kwake.
Sisi tuko na wasiwasi sana, wamama, wazee, vijana yetu, tujui kutaendelea aje kutoka hapo, kwa sababu hii ardhi yetu ya Mwangaza mpaka pa leo sisi tunalala nje. Mpaka pa leo tunaogopa hata hii vijana wakitembea wapigwe na risasi. Tunaomba kama tutasikizwa wamama ama tutasikizwa wazee ama vijana yetu. Kwa saa hii hakuna hata mtoto ameenda shule kwa vile kitendo imetendeka usiku saa 8 ya usiku. Hata watoto wajaenda shule leo.
Kwa hivyo naomba serikali itusaidie shida kama hii, shida kama ile ingine, mtu mwingine asiye kuchomewa hii nyumba mboma kama hiyo.
Kesi zile ziko hapa Mwangaza ziweze kushughulikiwa vizuri za land, ndio watu wapate mali yao na mtu apate title yake, akuwe akilala anajua hapa ni kwake.